Kwa majina naitwa Profesa Nebo Wilita. Nimeshukuru sana Radio Citizen kwa kuja Bomet County. For the first time nimekutana na rafiki yangu Governor Hillary Barchok kama namna gani. Na nimeamua kukuja kwa sababu usually watu huwa wanasema nikiongea ile maneno nasema MONG'ETU CHITO. Watu huwa wanasema ni kama wewe unaonea huyu gavana sana. Nikasema leo wacha nikuje niulize maswali hapa, akiwa hapa ndio asijue sionee yeye, ni maswali tu nauliza. Na pia kuna viongozi nyinyi Radio Citizen lazima mlikaribisha na hawakukuja. Kama senator for example, yeye ni among leadership ya county government. Namna hiyo, si yeye ndio mtu ya oversight. Angefaa kuwa amekaa hapa amekaribiana na gavana, ndio tukiuliza gavana maswali hata yeye tunauliza ya kukua watchman. Kwa sababu kukua watchman ya kuchunga store, lazima ukuwe ukiangalia gavana unauliza yeye maswali, akiulizwa hapa hata wewe unajibu, si namna hiyo? Ndio tunasema mbona leo hajakuja. Anyway, kwa sababu gavana huko hapa, niko na maswali chache. Actually niko na mingi lakini bado nitakuuliza baadaye. Swali ya kwanza gavana, ni masuala ya health. Najua ulikuwa umejibu mingi, lakini kuna ile hospitali ile pale inaitwa Joyce Laboso Mother and Child Wellness Center. Hiyo hospitali governor ilikuwa completed around 2 years ago. Governor, ile swali niko nayo ni sababu that is a complete project. It should be operational ama namna gani? Mama gati nyiko kumbe nimeongeza kikali. Inafaa kuwa inafanya kazi because it is a complete project. Ile swali niko nayo ni mbona governor hiyo project haijaanza kufanya kazi? Governor, pia juzi nilikuwa hata nitakuja kukuonyesha kwa simu yangu, niko na picha. I will come there to show you a picture. Nilikuwa kwa hospitali pale inaitwa Chebanga. Nikapiga picha ya shelves, mahali kuna madawa. Nitakuonyesha huko ile madawa ilikuwa gavana, ilikuwa Panadol peke yake. Kwa hivyo kama kuna mtu gavana, labda kama kuna mtu unatuma yeye apeleke dawa, labda anakwama hapo kwa katikati ya barabara. Si namna hiyo. Kuna tena project nyingine huko gavana iko Chebunyo ya maziwa. Inaitwa Chebunyo Cooling Plant. Ile kitu nasema ni if all those coolers ingekuwa inafanya kazi, ile maziwa hata tunatoa kwa coolers yetu tungekuwa tunauza kwa county inapeana shule. Si namna hiyo? Ndio niwache kusema MONG'ETU CHITO ama namna gani? So nimeshukuru sana gavana. Bado kuna pia wale wanaitwa nini, community health promoters. Community health promoters wako na shida, waliniambia ya payments. Niliambiwa umefanya payments kidogo ya miezi kidogo, lakini bado mingi imebaki. Kwa sababu hao governor ndio wanakusaidia kwa masuala ya registrations ya SHA. So hao ndio pia ningetaka kujua hiyo payments imechelewa namna gani. Another last issue bwana governor ni mambo ya revenue collection. Nilikuwa nataka kukuuliza governor, revenue collection Bomet County, we should be collecting more than what we are collecting. Ungekaza kaza ile mahali kidogo iko na shimo, tuta collect mingi. Otherwise kocha maolele MONG'ETU CHITO.
Hey.
All right, asante.
Ngetich, unataka kujibu?